Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone. Learning to carry a conversation is vital to mastery of any language. Even beginners can quickly learn conversational language well enough to carry on real conversations with native speakers. Of course, beginners won't be able to carry a conversation the same way they could in their native language. But just knowing a few tips, like which questions to ask to keep a conversation going, are all you need to speak and interact with real native speakers. Before we get to specific suggestions, let's first take a closer look at how having real conversations in your target language is so vital to your mastery of the language. Communicating with other people is the very point of language, and conversation comes easily in our native tongue. For beginners, or anyone learning a new language, conversations aren't easy at all, and even simple greetings can be intimidating and awkward. Nothing kills a conversation faster than long periods of awkward silence, so you need practice and specific strategies to avoid them. When you know what to say to keep a conversation going, communication becomes much easier, and you make a better impression on your listener. Nothing will help you learn to speak a language faster and truly master the language than having real conversations with native speakers. Conversations quickly expose you to slang, cultural expressions, and vocabulary that force you to absorb and assimilate information faster than any educational setting. And that's a great thing. But how can you possibly have real conversations with real people if you're just starting out? Here are three proven methods that even beginners can quickly use to learn conversational language to make a great impression and avoid awkward silences. First, ask questions to keep a conversation going. For beginners and even more advanced speakers, the key is to ask questions to keep a conversation going. Of course, they can't be just random questions, or else you may confuse the listener. But by memorizing a few key questions and the appropriate time to use them, you can easily carry a conversation with minimal vocabulary or experience. And remember, the more conversations you have, the quicker you will learn and master the language. Second, learn core vocabulary terms as quickly as possible. You don't need to memorize thousands of words to learn conversational language. In fact, with just a couple hundred words, you could have a very basic conversation. And by learning maybe 1,000 to 2,000 words, you could carry a conversation with a native speaker about current events, order in restaurants, and even get directions. To help you get started with this, check out our 2,000 common words, also known as our core list. These 2,000 words are all you need to learn to speak fluently and carry a conversation with a native speaker. Third, study video or audio lessons that you can play and replay again and again. If you want to know how to carry on a conversation, then you need exposure to native speakers, and the more, the better. Studying video or audio lessons is ideal because they provide contextualized learning in your native language, and you can play them again and again until you achieve mastery. Our instructors have created more than 2,500 video and audio lessons that you can play over and over. And the best part is, they don't just teach you vocabulary and grammar. They are designed to help you learn to speak and teach you practical everyday topics like shopping, ordering, and more. Although it may seem intimidating for a beginner, the truth is that it's very easy to learn conversational language. Just learn a few core vocabulary terms and which questions to ask to keep a conversation going. Our language learning program has the world's largest online collection of video and audio lessons by real instructors. Plus, tons of advanced tools to help you learn to speak and carry on a conversation quickly. Just a little practice and exposure to real conversations or lessons is all it really takes. So, if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye!
Mwanamume anaripoti katika mkutano kuhusu nyendo za mauzo ya kampuni yake. Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake?
Tafadhali tazama kijikaratasi. Chati ya kushoto inaonyesha mauzo ya kampuni yetu katika miaka 3 iliyopita na utabiri wa mauzo katika mwaka huu. Chati ya kulia inaonyesha mauzo katika miezi hadi mwezi wa Oktoba wa mwaka huu. Sasa tafadhali tazama chati ya kushoto. Inaonyesha vile mazao ilikuwa ikiongezeka kwa utaratibu katika miaka 3 iliyopita. Tukiweza kupandisha mauzo yetu, mauzo kwa jumla ya mwaka huu utaonyesha kuongezeka kutoka mwaka jana. Aidha, tazama chati ya pili. Inaonyesha kuwa kampeni tulizofanya Aprili na Agosti zilikuwa za manufaa.
Naelewa, lakini mauzo yalipungua Mei na Septemba tukifuatilia makampeni.
Ndiyo, lakini matukio kama haya hayawezi kuepukika. Natarajia mauzo ya kila mwaka katika mwaka huu kupanda ukilinganishwa na mwaka jana, ijapokuwa tutazidi kuongeza mauzo yetu.
Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake? Mwanamume anaripoti katika mkutano kuhusu nyendo za mauzo ya kampuni yake. Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake?
Tafadhali tazama kijikaratasi. Chati ya kushoto inaonyesha mauzo ya kampuni yetu katika miaka 3 iliyopita na utabiri wa mauzo katika mwaka huu. Chati ya kulia inaonyesha mauzo katika miezi hadi mwezi wa Oktoba wa mwaka huu. Sasa tafadhali tazama chati ya kushoto. Inaonyesha vile mazao ilikuwa ikiongezeka kwa utaratibu katika miaka 3 iliyopita. Tukiweza kupandisha mauzo yetu, mauzo kwa jumla ya mwaka huu utaonyesha kuongezeka kutoka mwaka jana. Aidha, tazama chati ya pili. Inaonyesha kuwa kampeni tulizofanya Aprili na Agosti zilikuwa za manufaa.
Naelewa, lakini mauzo yalipungua Mei na Septemba tukifuatilia makampeni.
Ndiyo, lakini matukio kama haya hayawezi kuepukika. Natarajia mauzo ya kila mwaka katika mwaka huu kupanda ukilinganishwa na mwaka jana, ijapokuwa tutazidi kuongeza mauzo yetu.
Mwanamume anajiunga na klabu ya michezo na kupata maelezo kuhusu sera zake. Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Wacha nianze kwa kueleza aina tofauti ya wanachama wa klabu yetu ilivyofafanuliwa katika kijikaratasi hii. Wanachama wa kawaida wanaweza kutumia pumziko na bwawa la kuogelea wakati wowote katika siku yoyote ya wiki. Lakini pia tunapeana wanachama wa asubuhi mapema ambapo watu wanaweza kutumia vifaa asubuhi peke yake, na wanachama wa usiku kwa wale wanaotaka kuja usiku pekee.
Masaa ya wanachama wa asubuhi mapema ni saa yapi?
Wanachama wa asubuhi mapema wanaweza tumia vifaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 asubuhi, na wanachama wa usiku wanaweza kuzitumia kuanzia saa 12 jioni hadi saa 5 usiku.
Naelewa, kwa hivyo wanachama wa asubuhi wanaweza simama hapa na kutumia vifaa hivi wakielekea kazini.
Ndivyo, wanachama wa asubuhi unasifika sana kwa watu wanaofanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Ningelipenda kutumia pumziko na bwawa la kuogelea. Nadhani nitatumia pumziko katika masaa ya asubuhi kabla ya kuenda kazini, katika masiku ya kawaida na nitumie bwawa la kuogelea wikendi. Je, una chama unaokubali masaa ya asubuhi katika siku ya kawaida lakini siku nzima ya wikendi?
Samahani bwana, lakini hatupeani wanachama kama huo.
Sawa, sidhani nitaweza kuamka mapema katika wikendi. Kwa hivyo, nitachukua uanachama huu.
Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Mwanamume anajiunga na klabu ya michezo na kupata maelezo kuhusu sera zake. Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Wacha nianze kwa kueleza aina tofauti ya wanachama wa klabu yetu ilivyofafanuliwa katika kijikaratasi hii. Wanachama wa kawaida wanaweza kutumia pumziko na bwawa la kuogelea wakati wowote katika siku yoyote ya wiki. Lakini pia tunapeana wanachama wa asubuhi mapema ambapo watu wanaweza kutumia vifaa asubuhi peke yake, na wanachama wa usiku kwa wale wanaotaka kuja usiku pekee.
Masaa ya wanachama wa asubuhi mapema ni saa yapi?
Wanachama wa asubuhi mapema wanaweza tumia vifaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 asubuhi, na wanachama wa usiku wanaweza kuzitumia kuanzia saa 12 jioni hadi saa 5 usiku.
Naelewa, kwa hivyo wanachama wa asubuhi wanaweza simama hapa na kutumia vifaa hivi wakielekea kazini.
Ndivyo. Wanachama wa asubuhi unasifika sana kwa watu wanaofanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Ningelipenda kutumia pumziko na bwawa la kuogelea. Nadhani nitatumia pumziko katika masaa ya asubuhi kabla ya kuenda kazini, katika masiku ya kawaida na nitumie bwawa la kuogelea wikendi. Je, una chama unaokubali masaa ya asubuhi katika siku ya kawaida lakini siku nzima ya wikendi?
Samahani bwana, lakini hatupeani wanachama kama huo.
Sawa, sidhani nitaweza kuamka mapema katika wikendi. Kwa hivyo, nitachukua uanachama huu.
Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha, tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, Tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Mwanamke anapiga simu kuhifadhi tiketi ya tamthilia. Alipata viti gani mbili?
Hello. Hili ni chumba cha michezo cha Blackfriars. Naweza kukusaidia?
Ningelipenda kupata tiketi mbili ya King Lear saa 11:30 jioni wa leo. Je, bado una viti zinazoweza kupatikana?
Tuna nafasi chache zilizobaki. Samahani, lakini hatuna viti vinavyofuatana. Hata hivyo, ukipenda tunaweza kupa viti mbili tofauti.
Sawa, hatujali.
Je, una jambo lingine la kuuliza?
Je, una viti vyovyote vya njia?
Ndiyo. Tuna kiti karibu na njia katika upande wa kushoto sehemu ya katikati. Na kulia kwake, baada ya viti tatu, kuna kiti kingine wazi.
Katika sehemu ya upande? Sawa, hivyo basi nipe hicho kiti.
Hakika. Je, na kile kingine?
Una kiti karibu na sehemu ya kati?
Viti vilivyobaki ni kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Sijali sana kuhusu kutemewa mate na waigizaji. Kwa hivyo,
Chumba hiki ni kidogo. Nadhani utaweza penda tamthilia hii hata ukiwa mwisho wa mstari wa upande.
Kweli. Kwa hivyo, nitachukua kile ulichotaja mbeleni katika sehemu ya kushoto. Alipata viti gani mbili? Mwanamke anapiga simu kuhifadhi tiketi ya tamthilia. Alipata viti gani mbili?
Hello. Hili ni chumba cha michezo cha Blackfriars. Naweza kukusaidia?
Ningelipenda kupata tiketi mbili ya King Lear saa 11:30 jioni wa leo. Je, bado una viti zinazoweza kupatikana?
Tuna nafasi chache zilizobaki. Samahani, lakini hatuna viti vinavyofuatana. Hata hivyo, ukipenda tunaweza kupa viti mbili tofauti.
Sawa, hatujali.
Je, una jambo lingine la kuuliza?
Je, una viti vyovyote vya njia?
Ndiyo. Tuna kiti karibu na njia katika upande wa kushoto sehemu ya katikati. Na kulia kwake, baada ya viti tatu, kuna kiti kingine wazi.
Katika sehemu ya upande? Sawa, hivyo basi nipe hicho kiti.
Hakika. Je, na kile kingine?
Una kiti karibu na sehemu ya kati?
Viti vilivyobaki ni kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Sijali sana kuhusu kutemewa mate na waigizaji. Kwa hivyo,
Chumba hiki ni kidogo. Nadhani utaweza penda tamthilia hii hata ukiwa mwisho wa mstari wa upande.
Kweli. Kwa hivyo, nitachukua kile ulichotaja mbeleni katika sehemu ya kushoto. Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa. Nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa. Nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Want to speak real Swahili from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at SwahiliPod101.com.
Yes, welcome again. This is Medina. Welcome to SwahiliPod101. Top words. Today we are going to look at 10 hardest words to pronounce in Swahili. Baadaye, later. Baadaye, later. Baadaye. For example, you can say, tuonane baadaye. See you later. Tuonane baadaye. Now, actually, I can understand why it's a little bit difficult word to pronounce because looking back at my nephew, he was at that time around 2-3 years old. He had a very hard time saying baadaye. He used to say baadaye, baadaye, which is quite different. But now he made it up. He's okay. He says baadaye. Changia, to contribute. Changia, to contribute. Changia. Changia katika mikakati ya mambo makuu. To contribute to a greater cause. Changia katika mikakati ya mambo makuu. Hakuna matata, no worries. Hakuna matata, no worries. Hakuna matata. Hapa Kenya, hakuna matata. There are no worries here in Kenya. Actually, there's a song that goes, Kenya nchi yetu, hakuna matata, nchi ya kupendeza, hakuna matata. That means that in our country, there are no worries. It's a lovable country, there are no worries. Yeah, hakuna matata is quite a handy word to use. Actually, it's in a song, so just learn the song and you get the word. If you're a fan of Lion King movie, I'm sure you've heard about this phrase. Kiangazi, hot season. Kiangazi, hot season. Kiangazi, Kuna kiangazi sana kaskazini mwa nchi. The north part of the country is very dry. Kuna kiangazi sana kaskazini mwa nchi. Kipupwe, cool season. Kipupwe, cool season. Kipupwe. Watu hupata homa wakati wa kipupwe. People catch flu during the cool season. Watu hupata homa wakati wa kipupwe. Mchungwa, orange tree. Mchungwa, orange tree. Mchungwa. Nimelala hapa chini ya mti wa mchungwa. I am lying here under an orange tree. Nimelala hapa chini ya mti wa mchungwa. Ng'ang'ana, to strive. Ng'ang'ana, to strive. Ng'ang'ana. Nang'ang'ana kuwa wa kwanza. I'm striving to be the first one. Ng'ang'ana. Can you try saying it out? Nga, nga, na. Do you realize that you stick your tongue at the back upper part of your mouth and then the voice comes through your nose? Nga, nga, na. Hope you did it. Ng'ombe, cow. Ng'ombe, cow. Ng'ombe. Hawa ni ng'ombe wawili. Hawa ni ng'ombe wawili. These are two cows. Ng'ombe is similar like ng'ang'ana. I mean, the way you stick the tongue behind and to the top of your mouth. But now you're using the O sound. You're trying to make the O sound. Try it again. Ngo, ngo, ng'ombe. Hope you made it. Takataka, trash. Takataka, trash. Takataka. Kutupa takataka. To empty the trash. Kutupa takataka. Now, takataka can be used in different ways. For example, if someone says takataka, it will mean something really bad or wasteful or something that is annoying. If someone says, wewe ni takataka, it means you're wasteful or you're a waste. So you can use it different ways. But you know what? Don't use it to your friend or someone. I mean, it's not a good word to use, in other words. So be careful when you use it. Nyanyasa, oppress. Nyanyasa, oppress. Nyanyasa. Matajiri wananyanyasa maskini. The rich oppress the poor. Matajiri wananyanyasa maskini. Thank you so much for staying with us until the end of this video. Was it a long way to learn the top hardest word to pronounce in Swahili? Did you get it right to say ng'ang'ana and ng'ombe? If you did, and if you liked our videos, we'd like to hear your comments in the comment section. And please don't forget to visit our website, SwahiliPod101.com, for more lessons. See you. Bye. Kwaheri.
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa, nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa. Nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.